Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualiki kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Sheikhani Mzeina na hii ni Toka Zamani TV. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo uwekezaji 2024. Miradi mitaji ajira vyavunja rekodi ya miaka 11. Da Pwani waongoza miradi Samia kinara kuvutia wawekezaji. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Dr. Slaa kizimbani atuhumiwa kusambaza uongo. Habari katika ukurasa wa 7. Mbowe sijatimiza maono kuijenga Chadema. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi asamehe wafungwa. Dr. Mwinyi asamehe wafungwa wanafunzi 33. Habari katika ukurasa wa 7. Biteko, Afrika inakuja kujifunza mafanikio yetu nishati. Habari katika ukurasa wa 4. Samia ateua majaji wanne, ampangia kituo balozi. Habari katika ukurasa wa 7. Sera mtaala mpya elimu sasa rasmi itazinduliwa mwezi huu, walimu 4000 kuajiriwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika SMZ kujenga kilomita 300 barabara za lami. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likiandika karibu Tanzania, makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiagana na balozi wa Marekani nchini aliyemaliza muda wake. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majambazi wavaa vilemba magauni, ni mbinu waliotumia kuficha utambulisho ili kutekeleza jaribio la uporaji. Polisi yadai kuwaua wawili katika tukio hilo la kurushiana risasi, wawili watoroka. Mfanyabiashara aliyenusurika kuporwa asimulia alivyowindwa kwa siku 5. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mbowe, hiki ndio kipimo sahihi cha uongozi Chadema. Habari katika ukurasa wa 6. Mwongozo mpya kudhibiti ufujaji fedha umasikini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu ya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba inasema mtu akipata fedha anawaza atazitumiaje, na kuna wakati anakosa hadi usingizi pale atakapozitumia ziishe. Umasikini mwingine unatokana na namna isiyofaa ya matumizi ya fedha kwa baadhi ya watu. Undani wa taarifa hii umeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha mtu akiwa na fedha mezani, kurabata akiba mtaji. Gazeti hili limeandika Chadema wajifungia kuchinja wagombea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Nukuu ya John Mrema, mkurugenzi itifaki mawasiliano na mambo ya nje Chadema, inasema wagombea wote wanaitwa mbele ya kamati kuu ili kufanyiwa usahili na wajumbe wa kamati hiyo. Tutaendelea na vikao vya usahili kuanza leo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Lakini pia Mwananchi limeandika sababu Dr. Slaa kushtakiwa kunyimwa dhamana. Habari katika ukurasa wa 5. Vipaumbele 8 vya serikali Urasimishaji uwekezaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika Mbowe, Chadema itakuwa imara zaidi, asema atakayeshindwa na kusepa na kijiji atakiaibisha chama. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Slaa akamatwa, ahojiwa na polisi, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yataja hatua 8 kuboresha uwekezaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni sera mpya yatoa majibu mustakabali kuhusu elimu, habari katika ukurasa wa 4. Watu wawili wauawa kwa kutuhumiwa majambazi, habari katika ukurasa wa 5. Yafanya uchunguzi unaodaiwa kuuawa Pemba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nipashe michezo limeandika Man City yasaka walinzi wa kati, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika hatima ya Yanga robo fainali Afrika leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Biteko, watu milioni 300 kupata umeme Afrika. Ni ajenda ya mkutano mkuu wa nchi za serikali barani Afrika kuhusu nishati ifikapo 2030. Asema Tanzania ni kinara katika masuala ya nishati, itatumia uzoefu wa kufanikisha utekelezaji ajenda 300. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rais Samia azindua sera ya elimu na mafunzo, habari katika ukurasa wa 3. Waliovalia magauni viremba wauawa wakidaiwa majambazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika watu wawili wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wameuawa kwa kupigwa risasi na askari polisi wa doria wilayani Ilemela mkoani Mwanza, huku wengine wawili wakifanikiwa kutoroka. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Majaji mwenyekiti wa bodi wateuliwa, balozi apangiwa kituo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Tanzania yang'ara kimataifa uwekezaji, Profesa Mkumbo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Wilbrod Slaa apanda kizimbani apelekwa mahabusu, habari katika ukurasa wa 4. Nchemba, Tanzania inathamini mchango mkubwa wa Marekani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Balozi Pindi ataka ulinzi wa hifadhi kidijitali, habari katika ukurasa wa 8. Rais Dr. Mwinyi ajivunia kuvuka malengo ya ilani, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Lakini pia gazeti hili likiandika Jaji Mkuu Zanzibar afunguka ujenzi wa mahakama ya wilaya, habari katika ukurasa wa 15. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni Dr. Mwinyi, tunajivunia utekelezaji wa ilani ujenzi wa miundombinu, habari katika ukurasa wa 3. Achia huru wanafunzi 33,000 chuo cha mafunzo, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Hemedi aipongeza benki ya NMB, habari katika ukurasa wa 2. Wafugaji matango bahari ongezeni wazalishaji, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Papa aguswa na hali ya watoto kufa kwa baridi Gaza, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Rais Samia avunja rekodi ya mazingira ya uwekezaji. Profesa Kitila asema ziara zake nje ya mipaka ya Tanzania zinaendelea kuvutia wawekezaji kutoka mataifa mbalimbali. Mwaka 2024 uvunja rekodi kwa kuwa na idadi kubwa ya wawekezaji ndani na nje ya nchi. TIC yasajili miradi 900 wawekezaji kuzalisha ajira 212,000 kwa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Sera ya elimu mageuzi makubwa kuzinduliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. REA yahamasisha wananchi kuunganisha umeme nyumba kwa nyumba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Biteko, diplomasia ya Rais Samia yawaleta wakuu wa nchi Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Utafiti waeleza usaili nchini kujenga familia kuleta mabadiliko, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye katika ukurasa wake mbele limeandika Al Hilal dhidi ya Yanga, gusa achia, kesho Jumapili ni saa 4 usiku Stade de la Capitale. Kundi A msimamo CAF Champions League, Al Hilal ya kwanza na alama 10, MC Alger na alama 5, katika nafasi ya pili, wakati Yanga katika nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya alama 4, wakati Mazembe wao wana alama 2. Hii ni kabla ya mchezo wa hapo jana kati ya MC Alger na TP Mazembe. Bravos dhidi ya Simba ni twende robo. Gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika kundi A, kombe la shirikisho ni kesho Jumapili saa 1 kamili usiku, Simba dhidi ya Bravos. Kundi A msimamo, Constantine anaongoza akiwa na jumla ya alama 9, Simba katika nafasi ya pili na alama 9, Bravos katika nafasi ya tatu na alama 6, Sfaxien katika nafasi ya 4 ikiwa na alama 0. Gazeti hili limeandika 36 misimu ambayo Yanga imeshiriki michuano ya CAF tangu mwaka 1969 ikiwa ndio kinara wa nchi hadi sasa. Wakati 29 ni jumla ya misimu ambayo Simba imeshiriki katika michuano ya CAF tangu mwaka 1974 ikishika nafasi ya pili nchini. Undani wa taarifa hiyo umeandikwa kwenye ukurasa wa 12, lakini pia gazeti hili limeandika 9 jumla ya mabao aliyofunga Ahoua, 12 mabao aliyofunga Mzize msimu huu. Gazeti limeandika kombe la FA 745 idadi ya klabu zilizoshiriki michuano ya kombe la FA kwa msimu wa mwaka 2024 2025, Arsenal ikiwa kinara ikibeba mataji 14. Ratiba inaonyesha Liverpool watakuwa na kibarua dhidi ya Arlington, mchezo utapigwa saa 9:15 alasiri. Chelsea Morecambe, mchezo utapigwa saa 12 kamili. Man City dhidi ya Salford, mchezo utapigwa saa 2:45 usiku. Arsenal dhidi ya Manchester United ni Jumapili saa 12 kamili jioni. Newcastle watakuwa na kibarua dhidi ya Bromley, mchezo utapigwa saa 12 kamili Jumapili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Super Cup kesho ni Real Madrid na Barcelona, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. King Abdullah. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika nyota Yanga wajiapiza Mauritania, Simba yaitaka robo fainali, Kabudi alivalia njuga vazi la taifa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mwinyi ampa maua yake Dulla Makabila, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Kilimanjaro Stars tumejifunza mapinduzi, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.